Majuto ya Mudi Mzaramo sehemu ya pili imeandikwa na Comrade Ali Maftaa, imesomwa na Taejo. Mariamu alinogewa na maisha ya Mwanza ya kitajiri na akakabidhiwa shule kuwa mwalimu mkuu baada ya miezi miwili tu. Huku Mudi maisha yakamshinda jijini Dar es Salaam na kuamua kurudi Kisarawe. Akafunga safari kwenda kwa mama yake na Mariamu kwamba Mariamu sijampata kwa zaidi ya miezi mitatu na sijui nitampataje. Mama yake Mariamu akamwambia Mudi,
Na kuomba umwache mwanangu ajipange na maisha yake huko Mwanza, akikuhitaji atakutafuta.
Mudi alipata mshangao mkubwa kwa majibu ya mama yake Mariamu. Mariamu aliendelea kuwa na mahusiano na yule tajiri mpaka akapata ujauzito na baadaye akashauriwa kurudi kwa mama yake. Alirudi Kisarawe kwa mama yake akajifungia ndani, hata kumtaarifu Mudi aliona tabu. Mudi alipata taarifa za kufika kwa Mariamu, aliamua kufunga safari kumjulia hali. Ndipo alipopata na mshangao kiasi cha kuzimia alipoona ujauzito kwa mpenzi wake ambaye hakukutana naye kimwili kwa zaidi ya mwaka. Mudi alizinduka hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kupoteza fahamu kwa siku mbili. Alipofumbua macho na kuwaona ndugu zake wakiwa pembeni ya kitanda, alisikitika akisema,
Nimepoteza kila kitu kwa ajili ya mapenzi yangu kwa Mariamu. Wema wangu umeumiza nafsi yangu.
Ndugu zake walimsihi kuachana na Mariamu na kuendelea na maisha yake ya utafutaji. Baada ya kutoka hospitali, watu wa Kisarawe walimchangia Mudi mtaji wa kuendelea na biashara zake. Alipata kiasi cha 200,000. Akaanzisha tena mgahawa. Kutokana na umaarufu wake alipata wateja wengi sana. Mariamu akapata uchungu saa 6 usiku siku ya Jumatano. Akawa anampigia simu yule tajiri. Simu ikapokelewa na yule mke wa tajiri. Basi Mariamu akaanza kujieleza.
Mume wangu Hamisi, ninahisi kupata uchungu. Naomba uniombee tupate mtoto leo.
Kwa mshangao akasikia sauti ya mwanamke ikiuliza,
Wewe ni nani unayempigia simu usiku mume wangu?
Mariamu alipata mshtuko mkubwa kusikia yule tajiri alikuwa na mke, tena mkali aliyemtisha sana. Mariamu na akagundua kwamba zile shule ni za familia ya yule mke wa Hamisi. Hamisi aliyewekwa kama msimamizi tu kwa sababu ndugu wa yule mke wengi walikuwa nje ya nchi wakifanya shughuli zao. Basi ile mimba ya Mariamu ikatoka na akampoteza mtoto aliyekuwa tumboni. Mariamu akabaki na majonzi makubwa sana. Huku Mudi mtaji wake ukakua kiasi cha kufungua hoteli zingine jijini Dar es Salaam, na alimpata mwanamke mmoja mcha Mungu na mnyenyekevu akamuoa. Huku Mariamu maisha yakamshinda Kisarawe, akarudi tena Dar kutafuta maisha, ndipo alipokutana na mke wa Mudi bila ya wao kujuana. Mariamu alijawa na mawazo, alinusurika kugongwa na Vitz iliyokuwa ikipita kwenye barabara ya Posta. Mrembo kwenye ile Vitz alishuka na kumsalimia Mariamu aliyekuwa katika dimbwi la mawazo. Mariamu akamwelekeza mrembo yule aitwaye Husna shida alizonazo na akamchukua akampeleka anapoishi ili ampe hifadhi. Jioni ilipofika, Mudi akapaki gari yake na kuingia nyumbani kwake. Kwa mshangao alimkuta Mariamu akiwa kajiinamia kwenye kochi baada ya kupewa chakula na Matumaini na Husna. Ndipo aliposhikwa na butwaa. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu. Pia usiache kusubscribe YouTube chaneli yetu Taejo, usipitwe na makala hizi. Asante.